Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hivi leo klabu ya Yanga imemwandikia barua mchezaji Feisal Salum Fei Toto ya kumtaka arejee kambini na kuendelea na mazoezi kama ambavyo wachezaji wenzake wanaendelea na mazoezi katika kambi yao. Ikumbukwe kwamba sakata la Fei Toto na klabu ya Yanga hitimisho lake ilikuwa TFF ilitoa maamuzi ya kwamba kimkataba bado Feisal Salum Fei Toto bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga, ingawaje yeye binafsi alikana na kuendelea kusema kwamba anakwenda mbele zaidi ili aweze kuona mwisho wake utakuwa ni nini. Feisal anaendelea kubaki na msimamo wake kwa kusisitiza kwamba kifungu namba 14 alichokitumia kuvunja mkataba ni halali kabisa, huku klabu hiyo ya Yanga ikiendelea kuweka pingamizi kwa kusema kwamba mkataba hauwezi ukavunjwa kwa pande moja kufanya maamuzi bila ya kuketi kwa pamoja. Kupitia ukurasa wa Twitter wa mchezaji Feisal Salum ameonyesha kwamba tayari amekwisha lipa kiasi cha pesa ambacho kinatakiwa kasi ili shauri lao hilo na klabu ya Yanga liweze kusikilizwa. Moja kwa moja inaonyesha namna ambavyo Feisal Salum ambavyo ameweka msimamo wake mkali na hataki kabisa kurejea ndani ya klabu ya Yanga. Dondosha maoni yako kwenye comment section. Usisahau kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.